Kwa majina naitwa Erasida Juvenal Mosha na miaka 21, nimetokea Arusha. Yeah, and I'm from IFM. Yeah. Kikubwa ambacho kimenipush ni kuwa first it is my passion. Yeah, since I was young, class 2. Yeah, that's it.
Naitwa Avila Mlima Valentine, nina umri wa miaka 20. Ninasoma chuo cha mipango na maendeleo vijijini. Kikubwa zaidi ningependa kushukuru kwa usiku wa leo wageni rasmi waliokuja kutuzindulia shindano hili la Miss Mwanza 2024. Na mimi napenda sana umisi kwa sababu ndio kilichonifanya mpaka niwepo hapa. Namshukuru Mungu na ninaamini siku moja nitafikia malengo yangu. Asante.
Kwa majina naitwa Lucia Mashaka. Ni mshiriki wa Miss Mwanza 2024, lakini pia niko mbele hapa kwa ajili ya kushukuru Matana Collection kwa kufanya hili wazo kuwa katika uhalisia, kutupa fursa mabinti kama sisi wenye ndoto za kufika mbali zaidi kwenye tasnia ya urembo, na si kwenye tasnia ya urembo tu kuwa mamisi, bali kuwa viongozi na mfano bora katika jamii zetu zinazotuzunguka. To prove kwamba urembo ni ajira, urembo ni uongozi, lakini pia urembo ni kitu kikubwa sana katika maisha ya kila mtu ambayo anaweza akafahamika na akawa mfano mzuri wa kusaidia jamii yake.
Ni mwanafunzi wa Sauti University mwaka wa kwanza. Kilichonifanya nishawishike katika kujiunga katika mashindano haya ya Miss Mwanza, kwanza ni kipaji. Ni kitu nilichonacho kwa kuanzia utotoni. Ni imani yangu ya kwamba ukiwa na kitu ukakifanya kikaa kweli kitakusaidia mbeleni. Alafu pia huwa na kuwa na ile imani ya kwamba urembo wangu, kipaji changu ni kitu kitakachonipa ajira na kitanifanya niwe mtu mkubwa.
Okay, kampuni ya Matana Collection tuna mpango wa kuchukua contestant 20 tu ambao tutawaingiza kambi hiyo tarehe 1 mwezi wa 5. Lakini pia tutawapata kupitia audition. Tutaita audition, tutawachuja, tutachukua washiriki wetu ambao watano tunaowataka. Kwa hiyo jamani, unapokuwa unaomba ujinoe, unapokuwa umepewa fomu, kuna baadhi wengine wameshapata fomu. Unapokuwa unapata fomu unatakiwa unajinoa, kwa sababu tutafanya audition na tutafanya, baada ya audition tutakuwa na mazoezi ya kwenda na kurudi hadi pale ambapo tutakapowatangazia contestant wetu siku ya kuingia kambi. Mkoa wa Mwanza umewahi kuwa na bahati ya kutoa warembo ambao walifanya vizuri katika mashindano ya mkoa, pia kanda, lakini pia wakafanya vizuri kitaifa, namaanisha kuwa Miss Tanzania. Kwa mfano mzuri, 2019 mkoa wa Mwanza ulitoa Silvia, 2008 mkoa wa Mwanza ulitoa Naslin, na 2009 mkoa wa Mwanza ulitoa Miriam Gerard kuwa Miss Tanzania. Matana Collection tumeamua kufanya Miss Mwanza kwa sababu zifuatazo: kuwainua mabinti wenye ndoto za kufikia kesho yao kwenye tasnia ya urembo na kuwajengea uwezo wa kujiamini na kutengeneza viongozi bora wa kesho, kama kauli mbiu yetu ya Miss Tanzania inavyosema, urembo na uongozi.
Na sisi wengine wote tuna kazi kubwa ngumu sana ya kuweza kuielimisha jamii kuhusu mashindano ya umisi, kwa sababu imekuwa baadhi ya watu wanafikiri kwamba umisi, labda msichana anapokwenda kufanya au kushiriki umisi anaenda kufanya mambo ambayo yanakuwa si sawa na maadili, kumbe wanakosea. Sasa ni wakati wetu sisi kuwaonyesha Na kuwafundisha kwamba sehemu mashindano ya umisi ni sehemu ya ajira ya wasichana wetu, ya vijana wetu. Ninyi ambao mtapata nafasi ya kushiriki katika competition hii, mnatakiwa muionyeshe jamii kwamba mashindano ya umisi ni nini, yana faida gani kuanzia kwako, familia na jamii nzima ya kwetu ya Kitanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana Montana kwa kuweza kupata nafasi ya kuandaa mashindano haya katika mkoa wetu huu wa Mwanza.